Zimebaki siku tu Mpanzu kutua Msimbazi. Dili hili limekuwa likigonga vichwa mbalimbali vya habari Tanzania, lakini na Afrika Mashariki kwa ujumla, kuhusiana na mchezaji huyu wa AS Vita Elie Mpanzu kuwa Simba inamtaka, lakini kumekuwa na mvutano kati ya Elie Mpanzu na klabu yake, lakini pia mvutano kati ya AS Vita na Simba Sport Club ambao wao wanamtaka mchezaji huyu. Sasa dili hili liko kama ifuatavyo. Elie Mpanzu yeye anataka kuondoka klabuni hapo na kutaka kujiunga na klabu nyingine ambayo ni Simba ili kupata changamoto mpya. Lakini AS Vita kupitia kwa bosi wao mwingine Mturuki ambaye amekuja hivi karibuni kununua timu hiyo, anataka Elie Mpanzu abaki hapo na wachezaji wengine muhimu wa kikosi cha kwanza kuhakikisha kwamba kuimarisha timu. Simba wao wametoa ofa ya dola 200,000 ambapo AS Vita wao wakitaka dola 250,000. Na sasa taarifa tulizozipata ni kuwa mchezaji huyu amegoma mazoezi, kwa hivyo wakilazimisha dili hilo kukamilika na kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Hivyo kama itakwenda mambo sawa, basi AS Vita atalazimika sasa kupokea kiasi cha dola 200,000 badala ya 50 kwa sababu mchezaji ameshagoma kucheza kwao. Hatuna cha ziada, hii ni Real Media, tusubiri kuona nini.